Okay, karibu. Naitwa Mwalimu Salanga. Leo nakuja kukuonyesha darasa la ubuyu wa Zanzibar. Usichukulie poa fursa hii, kwani kuna muda inakuwepo, kuna muda inaweza isikuwepo. Kwa kama umepewa ofa, jitahidi kuichangamkia hiyo ofa ambayo kuwa umepewa. Kwa hiyo iko hivi, darasa la ubuyu wa Zanzibar ni darasa ambalo lina wanafunzi mbalimbali. Ngoja nikuonyeshe idadi ya wanafunzi ambao wako humu. Darasa hili lina wanafunzi 260. Umeona? Darasa hili wanajifunza kutengeneza ubuyu wa Zanzibar wa aina mbalimbali. Hapa mbele yako kuna ubuyu huo hapo wa Sofia Mtale. Nadhani unaona huo ndio ubuyu wa Sofia Mtale. Kwa hiyo hapa umeona, hii hapa ni moja ya video.
Assalamu alaikum ndugu zangu, Mwalimu Salanga, ngoma ndo inakorogwa saa hizi. Tukutane kesho katika kufunga.
Kwa hiyo alivyokwisha maliza kutengeneza ndio huu hapo ubuyu ambao umekuja hapa juu. Umeona, mimi nikampa hongera hii hapo, ubuyu ulitumwa saa 5 usiku. Umeona hapa akaandika hivi: asante sana na ubarikiwe kwa kuendelea kuwatoa matongotongo kwenye macho mamia ya Watanzania waliobahatika kuipata fursa hii ya ubuyu. Kwa hiyo yeye ameandika hivyo. Ila ukiangalia hapa juu kuna ubuyu mwingine, huyu anaitwa Minga Ailini kutoka Mbeya. Kwa hiyo ngoja tuingie kwa upande huu tuende kuona huyu hapa yuko Malawi. Umeona hata nimemsave ni Malawi. Umeona kuna mwingine huu hapa. Huyu hapa anaitwa Haipi Tunduru. Kwa hiyo ngoja tuingie kwa upande huu ili tuweze kuona ubuyu wa aina mbalimbali. Umeona huyu Miriam Mroso ubuyu wake huo ambao tunakuwa tunafundisha kwenye darasa letu la ubuyu wa Zanzibar. Umeona huo ubuyu? Huu ubuyu ndo tunafundisha kwenye hili darasa letu. Karibu sana, karibu sana. Kama unahitaji utachukua hiyo ofa ambayo umepewa. Kama hujapewa hiyo ofa, basi nitumie message WhatsApp, Mwalimu Salanga nataka kujifunza ubuyu wa Zanzibar, utapewa ofa zetu. Karibu sana. Huyo ni Kurusumu. Naona hapo nimesave Kurusumu, yeye anauza jumla na rejareja. Ndio maana hapo umeona ile package ya jumla. Asante sana, karibu sana. Naitwa Mwalimu Salanga. Bye bye, karibu.